Ahmed, shughuli nzima ya Fetete Biriani Day hatimaye imekamilika kama ambavyo tunaona mashabiki, wanachama, wapenzi, waandishi wa habari na wale wote ambao walikuwa wanatufuatilia kwenye hii siku yetu, kila mmoja amepata biriani la kutosha. Wazo lilikuwa la namna gani na siku nzima hii lengo limetimia au halijatimia, na kama limetimia, limetimia kwa kiasi gani?
Ya, lengo letu limetimia. Hili linaitwa dabi biriani dabi biriani la dabi. Ilikuwa ni maalum kuelekea katika mchezo wetu dhidi ya Yanga siku ya Jumapili tarehe 5. Tunaifanya hii kama sehemu ya hamasa kuelekea mchezo wetu, lakini kudumisha utamaduni wa mechi hii. Hii mechi ukiachilia mbali kuwa ni ya kiushindani, lakini ni mechi ambazo zina tamaduni zake za Kiafrika, tamaduni zake za Kitanzania. Na tamaduni za Kiafrika huo unazipata kwa watu wengi kukusanyika sehemu moja. Kwa hiyo hii leo tumekusanyika hapa Temeke Mikoroshini maalum kwa ajili ya kufurahia na kula biriani. Lengo ni moja tu, kufanya hamasa kuelekea katika mchezo wetu wa Jumapili.
Hamasa kwa kiasi gani imeweza kufanikiwa, kwa maana wingi wa mashabiki kujitokeza kununua tiketi kwenye hii siku yote hii ya leo na shughuli nzima ambayo imefanyika?
Ya, hamasa imekwenda vizuri sana, watu wameitikia kwanza tukio hili la biriani la dabi. Watu wamekuja kwa wingi, watu wamekula, wameridhika. Ni jambo gumu Uswahilini kama hapa kupika chakula cha kuwaridhisha watu wote wa Uswahilini, lakini Simba Sports tumefanikiwa. Watu wote wa maeneo haya ya Temeke Mikoroshini wamegonga biriani, wamefurahi. Na huko mitaani kote ambako tunapita hamasa imekuwa ni kubwa na watu wameendelea kununua tiketi.
Biriani limekuwa la kutosha leo hapa, wakazi wa hapa wamefanikiwa kupata, wale ambao tumekuja nao kila mmoja amefanikiwa kupata sahani yake na kula chakula. Kitu gani ambacho kilizingatiwa kikubwa na kikafikirika hiki chakula kinastahili na kinatosha kwa watu wote ambao tutakuwa nao kwenye hii siku ya leo?
Hii ni mara pili tunafanya hivi, kwa hiyo tulijifunza kutokana na makosa ya mara ya kwanza. Safari hii tukaongeza bajeti, tukamwambia mpishi ongeza bajeti, watu ni wengi, na kwa kuwa hii ni mechi ambayo inashirikisha timu zote mbili, maana yake ni kwamba mashabiki wa huku wapo, mashabiki wa huku wapo, na wote wamekuja. Kwa hiyo tukazingatia zaidi wingi wa watu, na wanasema bora chakula kibaki kuliko kikakosekana. Kwa hiyo tukaweka mpunga wa kutosha, watu wamekula, wamefurahi. Tukutane tarehe 5.
Tumebakiwa na siku moja, siku ya kesho tutegemee kitu kingine?
Ya, kilichobaki ni hamasa tu za mtaa kwa mtaa kwa ajili ya kuhamasisha watu kununua tiketi, na baada hapo tuamkie Jumapili yetu.
Sawa, tumalizie kwenye pleti, kwa maana sahani hizi zote za biriani. Umekula sahani 3, 2, 1, ngapi? Na tuelezee pia ladha ya chakula, namna ambavyo umekila, nini umejisikia na ladha ilikuwaje?
Mpishi ana baya, ametoa kitu cha maana, watu wamekula, wameridhika, wamefurahi. Ile biriani la dabi limepata maana yake halisi, kila mtu ameridhika, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Sasa na kila mtu amekula anachoweza kula. Yani uwezo wako ndio utakao kufanya ule sahani ngapi. Watu wamekula, wameenjoy. Tunakutana uwanjani tarehe 5 tukiwa tumeshiba, kwa sababu wale ambao tumekula hapa una uwezo kukaa tumboni mpaka tarehe 5.
Wakati naingia hapa nimeambiwa Ahmed kala sahani 3.
Ndio hivyo hivyo na magoli matatu.
Magoli matatu. Asante sana. Huyo ni meneja wa habari na mawasiliano wa klabu yetu AHMED ALLY akieleza siku nzima hii ya leo na kama ambavyo amehitimisha. Mimi ni Tobias Sebastian kutoka hapa Temeke. Asante.